Kuch katiba, kata Madiba.
Shemeji yangu, nimekuja hapa na matatizo, naomba unisaidie.
Kwanza shemeji, una siku ya ngapi toka umekuja hapa?
Kiukweli nilisafiri, ila leo na siku ya 4 tangia nimerudi.
Hii kweli nimeamini bakayombaga giki abanamhala bakale ulu ufumba dunia yafumba yafungula. Nimeamini kweli dunia duara. Yaani una siku ya nne na mimi sifahamu jamani. Ehe, niwelage shemeji one ulina shida ki?
Shemeji, mimi nimerudi, tangia nimerudi naenda kule kwa rafiki yako, nagonga nagonga, nikienda asubuhi simkuti, mchana simkuti, usiku simkuti, nashindwa kuelewa yuko wapi. Simu zangu hapokei, message hajibu, yani sielewi. Ndio nije kwako sababu ni rafiki yake, unisaidie.
Hii kweli tatizo ni kubwa sana. Yaani ling'hana kweli tatizo litale sana wabehi. Aha. Sasa shemeji, nisikiliza nikwambie. Unajua ndugu yangu mimi yule ni mwanaume, sawa? Lazima tu atakuwa anatoka anaenda kwenye majukumu yake. Kwa hiyo shemeji, hapo natakiwa tu kiukweli uvumilie. Inawezekana labda yupo kwenye mizunguko yake, si unajua wanaume tena.
Shemeji, subira inanishinda mimi. Mimi najua na rafiki yake kuna kitu tu itakuwa unajua. Haiwezekani mimi kila siku naenda simkuti.
Hilo kweli tatizo shemeji yangu. Sasa shemeji, kiukweli hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa kupotea ndugu yangu siku ya nne. Inauma. Sikiliza nikwambie shemeji. Unajua yule ni mwanaume na anapachwa nyumbani. Inaweza kuwa labda kasafiri au tu kapata migogoro kwenye kazi zake kule. Umeona? Kwa hiyo vumilia. Akushoka kaya shemeji, vumilia ka shemeji akushoke kaya.
Hapo hapo shemeji. Hivi wewe una mahusiano yako, unaweza kuondoka bila kumwaga?
Hilo kweli limekuwa tatizo. Bakayombaga na banhu. Ulu ujimila miezi 3 uyomba no wibi wakwa kumbe munhu ojimilaga duhu ojimila. Ndugu yangu alichambua chombo kizuri kweli yani.
Hivi huyu Zogela ananitafuta nini? Mbona nishaongea naye sana kuhusiana na mambo ya uganga, lakini hataki hata kunielewa. Hasa sawa, dawa zao nishaziharibu, watajua wenyewe.
Sasa bwana shemeji, kwanza nikuulize kitu kimoja. Una kifua shemeji?
Na kifua.
Friji lako usiye kali bovu aligadi.
Ah, yaani huwezi amini soda nakunywa kipindi cha mvua.
Hewa. Sasa kama una kifua, mimi leo nimekuletea taarifa njema sana shemeji yangu. Nina imani hizi taarifa utazienjoy sana. Bwana shemeji, kwanza pole sana.
Ya nini?
Yaani pole kubwa ninayokupa kwa sababu hivi Kicheko yuko wapi?
Sijui.
Ajui. Ajui kumbe. Sasa shemeji, kitu usichokijua. Shemeji anaishi na mwanamke.
Kicheko anaishi na mwanamke.
Ina maana wewe shemeji hujui?
Najua wapi? Mimi toka safari narudi pale kwake leo siku ya 4. Huwezi amini kila napoenda simkuti.
Pole sana. Sasa usichokijua, Kicheko anaishi na mwanamke, tena kawekwa chumba namba 7. Wanaishi na wanaenjoy, wanapika na kupakua. Kitu usichokijua shemeji.
Ni mzuri kuliko mimi.
Sina uhakika sana shemeji kama ni mzuri, lakini wewe shemeji ni mzuri, lakini yeye kama ni mzuri mzuri, lakini wewe shemeji ni mzuri. Wewe ni mzuri kuliko yeye. Ila ninachoshangaa ni kwa nini anaishi huko kwa huyo mwanamke. Huyu Kicheko atakuwa karogwa. Sio bure shemeji, Kicheko atakuwa karogwa. Haiwezekani huyu akuache mwanamke mzuri kama hivi aende kukaa na mwanamke chupi chupi mara kwa
Kicheko kakosa nini kwangu mimi mpaka ananicheat? Shemeji, nimeenda kutafuta kwa ajili yake, kila anachotaka mimi nampa. Nimkosea nini mimi Kicheko?
shemeji. Haya itakuwa nishayaharibu haya.
Kidala, mi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mi toka nianze chekechea mpaka leo hii hapa unavyoniona, sijawahi kupata 50 chini ya 50 wala 40 wala 30. Napata 2, 1, muda mwingine sipati kabisa. Sasa mbona unacheka?
Sio kwamba nakucheka. Kikubwa tu uongeze bidii, uwe na nidhamu na uwasikilize walimu pia.
Kama rafiki yangu Kidala hawezi kufanya lolote kuhusu hizo nguvu zako ili mimi niwe na akili nishike nafasi ya kwanza darasani.
Hizo nguvu hazihusiani kabisa kwa ajili ya masomo. Laiti kama zingekuwa zinahusiana na kimasomo, mimi ningekuwa kinara darasani.
Fue Kidala, rafiki yangu, umeshindwa kabisa kunisaidia mimi rafiki yako.
Usomu nawe uishiwi na maswali. Bwana, tuondoke na safari yetu.
Alo shoga yangu, ninavyokuambia hapa hamna habari njema. Yaani ni mbaya mbaya mbaya. Shoga, nimetoka huku kutafuta narudi nikute mwanamume anakaa mwanamke mwingine. Mimi naenda kijijini kutafuta kwa ajili yake, akitaka pesa za matumizi namtumia. Yaani kila kitu anachotaka mimi nimempa, eti narudi, natoka safari narudi nasikia anakaa mwanamke mwingine. Yaani hii imeniuma sana shoga yangu, yaani imeniuma na hapo nimevurugwa. Yaani hivyo, yaani kama nimerudi nina hela, hizi hela hazina kazi. Tunamkodia Kigoma, tunaenda pale kwake tunamwanzishia timbwili, hajawahi liona. Yule anaona mimi chiza, anaona mimi mpole. Sasa hivi nimejipanga, yaani sitakubali kabisa. Anataka mimi naenda kutafuta huko, naenda kutafuta hela kijijini, ninaumia, namtumia hela, anakaa na wanawake wengine. Hii ni haki? Aisee, mimi sio mshangazi kiasi hichi. Uji aliokoroga ataunywa na ataumaliza wote. Kumbe anajua mimi akili zangu yule mwanaume. Nasemaje? Nasemaje? Hii yaishi mpaka ishe. Shoga yangu ndo hivyo. Tutajulishana tu mambo mengine. Aya, poa.
Kwanza limekuwa jambo la maana sana umepita nje yangu. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu sana kijana. Naomba nikupe onyo kijana. Maswala kukaa unatuchunguza, naomba ikome na iishie hapa, na nikija nikisikia tena maisha yako atakugharimu kijana.
Hivi unaongea nini wewe? Umeweza kuchanganyikiwa sio? Nisikize nikwambie. Yaani wewe hauwezi kunitisha mimi kwa chochote kile. Na ukiendelea kunifuatilia basi ujue siku zako zinahesabika.
Bebe uniwelo nene chene, unanijua vizuri au kwa kuwa tumesimama hapa tunaongea ndo maana unanichukulia poa, si ndio? Usinitishie kijana, mimi siku hazihesabiki, ila wewe ndo zitahesabika. Nadhani unifahamu vizuri, tumekutana tu hapa tunaongea. Naitwa Njenje, ukipenda nirefushie jina Msukuma OG Brand mjini. Nafahamika kote, ukipita unauliza Msukuma Brand mjini, unaonyeshwa pale.
Sikia nikwambie wewe. Mwanaume huwa haongei maneno mengi sana. Onesha vitendo wewe. Hem, nipishe bwana.
Mimi Njenje. Eti siku zangu zinahesabika. Labda unifahamu vizuri we kijana, eti we ndo zinahesabika, ila sio mimi ndo zinahesabika. Ngoja tuone, umechokoza nyuki, uilampe asali sasa.
Halo. Mambo. Mi mzima, sijui wewe. Shoga yangu wewe. Udugu. Ile akili ambayo ulinigea si nimeifanya. Yule bwana nimemwambia vile vile ulivyoniambia. Nimemwambia nina mimba yeye. Na bwana yule kaamini kwamba mimi kweli nina mimba. Sasa hapa nilivyomwambia nina mimba, kwa hiyo nikamwambia kabisa kwamba hii mimba kijacho nataka muda wote tuwe wote. Kwa hiyo hapa ndo nimemwambia kashanielewa. Sasa shoga yangu, mimi hii kazi yake anayoifanya siipendi, naichukia. Kwa hiyo huyu nataka nimweke mpaka akae kwenye seti, kwa sababu mimi kazi yake siipendi. Alafu naona kama anataka kunitibua akili yangu. Ninachoshukuru Mungu nimempanga pangika, anajua mimi makijacho. Ndio hivyo shoga yangu. Yaani anajua mimi makijacho, yani nakwambia hivi, asa hivi yani muda wote naye. Na hapa na bado ninaendelea kumtegea mingo. Nikigundua tu bado kazi yake anaendelea. Anacho na kitamlamba. Aya, poa shoga yangu. Kwaheri. Poa. Yaani mpaka akome. Namjambisha huyu. Hey. Yeye shamwambia kabisa habari zake za uganga mimi sizitaki. Ndio kwanza anielewe. Yaani mwaka huu hapa kayatimba. Kashaingia kwa nandoza mtoto wa kitanga. Na mbaruza mpaka baruzuke. Hiyo kazi yake aache. Kama kazi atafute kazi zingine, kazi zipo kibao.
Shemeji, hivi wewe kunidanganya mimi? Kila siku nakuja hapa kwako na kuuliza Kichoko yuko wapi, unaniambia kapata kazi kasafiri. Kumbe unadanganya. Kumbe Kichoko anakaa mwanamke mwingine tena mzuri kunishinda mimi. Hivi shemeji wewe kunidanganya mimi? Unaichukuliaje? Unajua inaumia kiasi gani? Wewe ni mwanaume wangu shemeji. Napokuja kwako nahitaji ushauri, nahitaji niambie ukweli, nakuja kwako unanidanganya. Hivi wewe kunidanganya mimi? Ana marafiki wangapi? Mbona sijafuata, nimekufuata wewe, nimekuuliza.
Shemeji, wewe hujui tu, laiti ungejua hata usingeongea hivyo.
Ukweli gani? Ukweli gani ambao sijui? Najua kila kitu, hamna cha kunificha, najua. Wewe ni muongo, ni mnafiki na wenzako wote ni washenzi, malaya sugu nyie. Kiukweli nakuchukia shemeji, nakuchukia. Nilikuamini lakini umevunja uaminifu. Nakuja kwako nahitaji ushauri, wewe kudanganya mimi. Unashinda kuniambia kapata mwanamke mwingine, unadanganya tukasafiri, kumbe unadanganya, kumbe ushapata shemeji mwingine. Tena ni nzuri kushinda mimi.
Nakuchukia shemeji.
Wewe nimefikaje hapa?
Sasa hayo ndo maswala gani ya kupigana pigana design jamani eh? Tutakuja kuuana eh? Nilikuwa na kantoto kangu na kaota nyumbani kule nalima viazi, maana ndo msimu wake huu kamvua sasa hivi. Hebu angalia umenitoa kwenye ndoto sasa. Ah.
Nataka kujua nimekujaje kujaje hapa? Nimeletwa na mtu au nimekuja mwenyewe kwa ridhaa yangu? Na kama nimekuja mwenyewe kwa ridhaa yangu, nimekuja nikiwa timamu au nikiwa nimelewa?
Sasa nikujibu nini hapo unapoona? Kwa hiyo unaona ni sawa uliponipiga hivyo ungeniua kwenye ndoto eh? Kama unataka kuliongea si ungeniamsha kistaarabu tuliongee. Ah, mimi mwenyewe nimekumind vile vile. Usijifanye wewe umemind kuliko mimi bana. Ushakusikia watu wanakufa kwenye ndoto au ndo unaongea tu kwa sababu ndo umejikuta huko kwangu?
Wewe naomba unijibu kabla sijakupiga kichwa cha pua. Alafu unapata ujasiri wapi wa kulala na mtu bila ridhaa yake?
Nisikilize nikwambie bana, sawa? Maswala ya kwanza kuniuliza kwamba napata wapi ridhaa la kulala na wewe. Wewe si mwanamke na mimi si mwanaume. Wewe umelala umeshtuka, umejikuta upo kwangu, sema alhamdulillah. Uje ungejikuta upo nje kule, usitaki kujaji sana. Sikiliza nakwambia, wewe chukua nguo zako ondoka bana.
Wewe acha kuzingua. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Alafu nilishakwambia hii dunia ni kubwa sana, lakini ina vitu vidogo vidogo vingi ambavyo vimejificha. Sasa usitake nikakufungukia. Umeelewa?
Nisikilize wewe mwanamke nikwambie, usiniletee mambo ya mahubiri ya mwaka 47. Sijui dunia sijui nini. Mimi mwenyewe naijua dunia vizuri kushinda hata wewe. Sawa? Chukua nguo zako nenda kwenu. Kama wazee wa zamani mwenyewe nawajua. Na babu yangu wa miaka 60 mpaka leo anaishi. Na ananiambiaga mjukuu wangu, wanadamu ni wabaya. Kwa hiyo sikiliza, usitake kunipelementa hapa mtoto watu. Chukua nguo zako nenda.
Wewe ninakuchukia. Alafu jifunze kujishikilia kama mtoto wa kiume. Hebu nipishe nipite hapo na kaje kaje sasa kama hivyo.
Nakupiga na ume nafasi yote si hapo.
Nipe shuka.
Sasa shuka nikupaje sasa, unataka uniache mimi shangala mbanga au? Chukua sasa nenda, kama unataka lishuka nenda chukua. Si ndio unavyotaka?
Kidala, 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 Kidala.